Ingekuwa hoja kama tusingemsema Magufuli kwa mfano. Kuna mtu alimsema Magufuli kama mie? Kuna mtu alimsema Kikwete kama sisi? Mpaka Mkapa. Mi kesi yangu ya kwanza ni ya Mkapa kwa mambo ya madini mwaka 2002, miaka 22 iliyopita. Na za Kikwete ngapi sijui, za Magufuli ndio usiseme. Tunamsema Samia sio kwa sababu ni Muislamu, tunamsema kwa sababu ni rais. Urais wake unatuangamiza, matendo yake yanatuangamiza, matendo yake yanatapanya mali za rasilimali zetu. Na kwenye hili tuwe magerezani, pengine tukiwa magerezani au tuwe wafu, ndio hatutasema. Wafu huwa hawazungumzi. Na tukiwa magerezani tutasema. Wasitubabaishe na wasitutishe. Hatuna habari, hatuna hoja ya udini. Wanaotaka kujificha nyuma ya msikiti au nyuma ya kanisa wanataka kuficha uovu wao. Wanataka kuficha nini? Uovu wao nyuma ya msikiti na nyuma ya msalaba. Na watu hao lazima tuwaambie, msijifiche nyuma ya msikiti wala nyuma ya kanisa. Tokeni hadharani tuwaseme kwa matendo yenu. Mnanifahamu? Na matendo yao ni mabaya kabisa. Mnafahamu mmeletewa pikipiki ngapi? Mmeziona? Mkoa huu umeletewa pikipiki 700 na zote zimeandikwa SSH 2025 na zina picha yake. Sawa sawa. Na hizo pikipiki kila mkoa katika nchi hii umepata hizo pikipiki rafle 700. Fanya mikoa 26 ya Tanzania, ya Tanganyika, mara pikipiki 700 ni pikipiki 18,200. Sio za serikali, sio za CCM, ni za Samia Suluhu Hassan 2025, ni za Mama Abduli. Nyie watu wa Singida, nyie watu wa Singida, na pikipiki 700 mlizoletewa, kuna yeyote ambaye anajiuliza hivi huyu mama atakuwa amepata wapi hela ya kwake? Kwa sababu sio za CCM na sio za serikali. Atakuwa amepata wapi hela za kununua pikipiki 18,200 na kuzigawa bure? Hiyo hela ameitoa wapi? Mnafikiri amezitoa wapi? Amepamba nchi nzima na mabango, si mnaona? Hakuna vitu ghali katika nchi hii kwa mtu anayejua biashara kama haya mabango yaliyopamba nchi nzima. Hakuna barabara utapita usikutane na mama amekaa hivi au vile. Hayo mabango hayajawekwa na CCM wala hayajawekwa na serikali. Yangewekwa na serikali kungekuwa na bajeti imepitishwa bungeni. Hayajawekwa na serikali, hayajawekwa na CCM. Mabilioni, pengine matrilioni ya hayo mabango amezitoa wapi ndani ya miaka mitatu ya kuwa rais? Mnafikiri amezitoa wapi? Hasa hasa ukizingatia bandari zimekwenda, ukizingatia hekta milioni 8, milioni 9, laki 9 zimekwenda, ukizingatia Wamasai wanafukuzwa Umasaini, Ngorongoro, Loliondo, kila mahali, Kia imekwenda. Mnafikiri hizi hela amezitoa wapi?
Mnafikiri amezitoa wapi wa Tanzania?